Yes, bado unaendelea kutufuatilia JAhctive TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Kama ndo kwanza kabisa unaungana nasi, mwambie hakikisha una subscribe channel hii, endelea kuishare na kwa ndugu jamaa na marafiki ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Na kubwa na la zaidi, kama tunavyofahamu basi kwamba leo ikiwa ni siku nyingine, siku ambayo tumeamka wa Tanzania tukiwa tuna majonzi kweli kweli mara baada ya kupoteza ndugu zetu katika ajali ya ndege ambayo ilitokea pale Kagera Bukoba, na watu 19 wakifariki dunia huku majeruhi wengine wakiwa katika hospitali wakipatiwa matibabu. Lakini kubwa ni suala zima la uokozi, na vilabu mbalimbali pia tayari vimekwisha kutoa salamu za pole. Maanisha pia uongozi wa klabu ya Yanga uliweza kutoa salamu za pole kupitia kwa Engineer Hersi Said. Klabu ya Young Africans iliungana na Watanzania wote kutoa salamu za pole kufuatia ajali ya ndege ya Precision Air ambayo ilitokea mkoani Kagera katika ziwa Victoria, na ajali hiyo ilihusisha pia ndege aina ya ATR 42-500 ambayo ilianguka katika ziwa Victoria mita 100 wakati kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba. Lakini tayari tulipata taarifa jumla ya watu 19 wamefariki dunia huku wengine wakiokolewa wakiwa na majeraha mbalimbali na tayari wanaendelea kupatiwa matibabu mkoani humo. Kati ya kijiri pia uongozi wa klabu ya Simba umetoa pia salamu za pole, ambapo klabu ya Simba imeungana na Watanzania wote kutoa salamu za pole kufuatia ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea mkoani Kagera katika ziwa Victoria. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya Simba unasema klabu ya soka ya Simba inatoa pole kwa shirika la ndege la Precision Air kwa ajali hiyo iliyotokea katika ukanda wa ziwa Victoria, wilaya Bukoba, mkoani Kagera. Sasa tunawaombea Mwenyezi Mungu apumzishe mahali pema peponi roho za marehemu wote waliotokana na ajali hiyo. Lakini pia tunaombea majeruhi waweze kupona haraka na kurejea katika shughuli zao. Simba tunatoa pole kwa waathirika kwenye ajali hiyo na ndugu jamaa na uongozi wote wa Precision Air. Kwa hicho ndicho ambacho kiliandikwa, lakini tuliweza kuona pia baadhi ya waokoaji ambao walifika katika eneo la tukio kwenda kufanya shughuli za uokozi. Miongoni pia mwa moja ya tukio ambalo lilizungumzwa ni mwokozi mmoja ambaye ni mvuvi na alionekana kabisa ni shabiki wa Mwananchi ndakindaki ama Mwananchi ndakindaki wa klabu ya Young Africans, baada ya kuonekana amevalia uzi wake wa nyeusi na kwenda kwenye shughuli za uokozi, akikiri kwamba aliweza kufanikiwa kuwaokoa watu 7 ambao wote wapo hai, na alikuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kufika eneo la tukio na kufanya uokozi wa aina hiyo. Sasa jamaa yule aliweza kufanikiwa kuwaokoa watu, lakini baada ya kufanya uokozi huo basi aliweza kuitwa na kupewa pongezi. Sasa klabu pamoja na serikali imempongeza zaidi kijana huyo kwa kuweza kufanya shughuli ya uokozi, kimuita ni shujaa ambaye ameweza kuokoa maisha ya watu wengi kweli kweli. Watu 7 kuwaokoa na wote wako hai si jambo dogo, na hivyo serikali imesema kwamba itampa pongezi kubwa na zawadi kubwa ambayo wanaiandaa kwa ajili yake kwa kuweza kufanya uokozi wa watu wengi zaidi. Kwa hiyo pia uongozi wa klabu ya Yanga unapongezwa kwa juhudi za kuwajenga wananchi katika mioyo ya kujitolea ambao waliweza kuifanya na kuweza kufanikisha tukio hili ambalo kijana huyu ambaye ni mvuvi aliweza kufika katika eneo husika bila kujali dini, jinsia, umri, kabila wala kujali maslahi, akaenda kufanya uokozi wa moja kwa moja ambapo aliweza kuokoa roho za watu 7 ambao mpaka sasa wako hospitali na ni wazima kabisa. Ni Hasheem na ni huyo hapa shabiki ndakindaki wa Mwananchi, lakini mvuvi na ni miongoni mwa wale ambao walifanya uokozi wa kishujaa katika hatua za awali kabisa ndege ilipoanguka katika ziwa Victoria. Msikie kile ambacho anakizungumza.
Mimi ni mfanyabiashara wa samaki aina ya sangara. Nimeamka asubuhi nikaja hapa kazini kwangu. Baada ya kufika kwa muda mchache mvua kaanza kunyesha. Niliposikia mungurumo wa ndege inatokea upande huu tofauti na airport ilipo, uwanja ulipo. Sasa akasogea akasogea akawa amelenga kwenye makazi ya watu. Lakini baadaye nikaona ameihamisha, lakini ndege imekuja kwa spidi kali. Akaihamisha, akaielekeza karibu na uwanja wa ndege. Lakini kabla hajafika uwanja wa ndege akawa ameizamisha majini. Mimi mwenyewe na jamaa mmoja tulikuwa pale tumesimama, nikahusika kwenda kuokoa. Nikamwambia, nikafungua store yangu, nikatoa mashine, nikafunga kwenye boti, tukaanza Tukaanza kwanza kutoa watu. Tukafika pale watu wenyewe walio abiria walikuwa kwenye ndege wakafungua mlango wa dharura. Na maana tulikuwa tunatoa watu, maji yanaingia. Tunatoa watu, mimi binafsi nimetoa watu 7. Na wengine watu wakawa wanasogea, tukawa tunawatoa, tunawakimbiza, tunawapeleka airport hapo, tunawakabidhi kwenye gari la serikali la airport. Watu tuliwatoa, wengine walikuwa na hali nzuri, lakini baadhi tu ambao walikuwa, unajua binadamu huwa tuna mishtuko. Watu wengine wakawa na mishtuko kama wanawake, mtu ana kama pressure fulani, haelewi. Labda mama mmoja ndo tumetoka tumembeba kwa sababu alikuwa ameumia mguu, sio amechomwa na nini. Lakini tukawa na wanaume wengine tukawa tumewafikisha kwenye mikono salama ya uongozi wa airport. Tunawaokoa, hakuna mtu alikuwa na mawazo ya kuongea chochote. Alikuwa wapigi story. Ila kila mtu alikuwa na yo Mungu wangu, nini na nini, si unajua sisi binadamu. Kwa tunachukua hivyo hivyo, hatukupenda kuwaoji. Tukawa tunawapeleka hivyo, tunawakabidhi kwa sababu hatukuwa na nafasi ya kuwaoji kilichotokea kwa sababu tulikuwa bado tunaendelea kutafuta wengine. Haikugonga popote kwa sababu ilitumbukia kwenye maji. Na maana labda kama imegonga chini ya maji kwa sababu ni karibu na mchanga. Bahati nzuri pale hakuna mawe, ni mchanga. Kama imegonga igonga kwenye mchanga.
Sawa, kwa maana hiyo hicho ndicho kilichojiri, na tayari serikali inasema inafikiria namna ya kuweza kumtunza kijana huyu, ikiwa pia kumwezesha walau hata katika swala zima la biashara yake ama shughuli yake ambayo anaifanya uvuvi, aweze kumwezesha na kumuongeza zaidi ili kumuongezea wigo. Kwa hiyo unaweza kuniambia pia na wewe ile unalichukulia vipi kijana huyu akiwa amevalia uzi wa Yanga akionekana fanya shughuli za uokozi na mambo yakawa mazuri kabisa. Share nasi komenti ya kwako hapa, lakini pia kama uongozi wa JAhctive TV pia tunatoa pole kwa familia ambazo zimeweza kupoteza wapendwa wao katika ajali hii na wale ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Uongozi wa JAhctive Media umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya vifo vya ndugu zetu wasafiri 19 waliofariki kwenye ajali ya ndege ya shirika la Precision iliyotokea mapema siku ya jana ndani ya ziwa Victoria mkoani Kagera. Uongozi unatoa salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki na wale wote walioguswa na msiba huo katika wakati huu mgumu, lakini pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu majeruhi wote wapone haraka na kurejea katika hali ya kawaida. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya JAhctive Media. Maoni yako na pole yako tuandikie hapa kupitia ukurasa wetu na kupitia taarifa hii. Usisite pia kushare channel hii kwa ndugu na jamaa na wengine ili waweze kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV. Tumekuchagua na tutakuhudumia.